Dada.
Kamilanzi. Karibu.
Asante. Nilikwambia nini kuhusu hii familia? Brother, shemeji. Ulikuwa ni shemeji yangu hapo awali, lakini kwa sasa dada yako ameshakufa. Ushemeji umeisha. Hivyo basi iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Nafikiri umenielewa. Out. Nilikwambia nini kuhusu ile familia? Umekuwa jeuri. Najma, unaniona mimi poyoyo? Yule alifuata nini hapa?
Wakati anafika tu na ndo unaingia.
Anafika wapi wakati naona unajibebesha kaka Milanzi? Wewe Najma, yaani hapo ulipo unanenepeana mashavu, unanawiri kwa unakuwa jeuri, si ndio? Wewe sasa nakupa onyo la mwisho. Hebu shika sikio. Shika sikio lako. Sitaki kumuona mtu yeyote wa familia ile anaingia hapa ndani kwangu. Sitaki nini?
Kumuona mtu anakuja hapa.
Sitaki nini?
Kumuona mtu anakuja hapa.
Sasa ole wako. Ole wako. Ole wako.
Hatimaye ukombozi umefikia.
Ukombozi? Ha. Wewe. Toka. Toka.
Nitoke? Nitoke niende wapi?
Toka, nenda ndani.
Kwa nini nitoke? Kwa nini nitoke?
Unabishana na mimi? Toka, rudi ndani.
Unajua unanishangaza. Ina maana mimi sasa hivi humu ndani sina uhuru wa kukaa ninapopataka, si ndio?
Nasema toka, rudi ndani.
Mume wangu, unajua unanishangaza. Kosa langu mimi kuja kukupa company hapa ama ni nini shida?
Naongea kwa mara ya mwisho. Ondoka, toka hapa. Utakubishana na mimi.
Sawa. Naona sasa hivi mapenzi humu ndani yameshapungua. Ndio maana tunaoneana oneana tu unavyotaka wewe, si ndio? Basi sawa. Basi kaa peke yako.
Ha, mke wangu.
Niache.
Mke wangu, sikiliza basi. Wewe unafikiri mimi naweza kufukuza humu ndani? Wewe ni mke wangu nikupendaye. Wewe ndiye kila kitu kwangu. Kuna mtu tu ambaye yani wewe ni kila kitu mpenzi wangu, mke wangu, siwezi kufukuza mama.
Mtu.
Unajua ninavyokupenda. Wewe ni mtoto wa Kiarabu, eh? Naanzaje kukuacha mpenzi wangu? Unanipa raha zote, eh? Nakuwa najisikia kama nalala kwenye godoro lile linalotoka.
Nipishe.
Subiri basi kwanza mke wangu. Jamani. Nishakwambia kwamba sio wewe niliyekuwa nakwambia uondoke. Kuna mke wangu, embu nielewe. Sawa. Mimi nakupenda, unajua katika raha ambazo unanipa wewe mimi sikumbatii chaga. Kumbatia mke wangu mrembo na mzuri aliyetukuka. I'm sorry. Sawa baby. Sorry sana. Nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani nakupenda. Naanzaje kukufukuza jamani? Najiadhibu kwa sababu akili kama vile sina, eh. Rudi ukae mpenzi wangu. Najima kipenzi. Najima. Kaa upumzike mpenzi wangu, eh. Yeah.
Hello baby. Baby. Karibu juice.
Asante. Hongera kwa kutengeneza juisi nzuri sana.
Asante. Ndo unywe sasa.
Yeah. Nitaachaje kunywa kitu ambacho nakitengeneza mke wangu mrembo na Mwarabu?
Babe, kuna jambo nahitaji kujadili na wewe. Babe, ndani ya mwezi huu kuna hali ya sitofahamu naiona kwako. Kwa mfano, kama juzi kati tu hapa kuna hali ambayo ilikuwa si ya kawaida, kama vile ulivyoondoka kama mtu umechanganyikiwa, na ulivyorudi ukawa unaongea vitu vya ajabu ajabu kuhusu simu. Hii si hali ya kawaida mume wangu. Je, kuna kitu kinakusumbua?
Mke wangu Najma, Mungu aliumba hivi vitu viwili alafu vinaheshimiana, kama havijawahi kukutana na wala havijawahi kuingiliana. Namaanisha mwanga na giza. Wakati wa giza huwezi kuona mwanga, na wakati wa mwanga vile vile huwezi kuona giza. Na aliye kwenye mwanga ni tofauti na mtu aliye gizani. Sasa wewe upo kwenye mwanga na mimi niko upande wa pili. Naamini kwamba ipo siku hayo maswali yote unaoniuliza majibu yake nitakupa. Kuwa na amani.
Sawa mume wangu, ukiwa tayari kunieleza, mimi nipo hapa. Napaswa kujua kwa sababu ni mkeo, si ndio?